I direct that fresh elections be held for Kibwezi West constituency.
Kufuatia uamuzi wa Jaji Majanja, Patrick Musimba sasa amepoteza kiti chake cha ubunge katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi na sasa itambidi kukitetea kupitia uchaguzi mdogo utakaoandaliwa. Hatua hii imefuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na wapinzani wake Kalembe Ndile na Caroline Mwelu waliopinga uchaguzi wa Musimba. Kabla ya uamuzi huo wa leo, mahakama ilikuwa imeagiza kura za eneo bunge hilo zihesabiwe upya, ambapo Kalembe Ndile wa chama cha TIP alionekana kuwa mshindi baada ya kupata jumla ya kura 16,891 dhidi ya kura 16,773 alizopata Musimba. Wengi walitarajia kwamba Kalembe Ndile angetangazwa moja kwa moja kuwa mshindi na kukabidhiwa cheti chake. Hata hivyo, kulingana na Majanja, Kalembe hangeweza kutangazwa kuwa mshindi kwani kura 409 hazijulikani zilipo na hivyo kuwa vigumu kubaini mshindi wa uchaguzi huo.
Kwa maoni yangu hii judgment kulingana na matarajio yetu haikuwa hii. Haina haja tena kurudi tena tuende kule kwa uchaguzi, tulete kotini, tumwage, nishinde, alafu tena tuambiwe turudi tena. Tutarudi tena na turudi hapa tena. Wakiiba tena ni kurudi hapa hapa. Tuje tumwage tena. Tukimwaga tena nishinde tena. Alafu tena aturudishe tena kule. Tutafanya hivyo miaka 5.
Hata hivyo, Kalembe alipata afueni baada ya mahakama kuamuru tume ya uchaguzi nchini imlipe ridhaa ya shilingi milioni 1.5 kama gharama ya kesi.
Without interference or premature.
Spika wa bunge sasa anatarajiwa kutangaza kiti hicho kuwa wazi, ambapo uchaguzi mdogo utaandaliwa katika kipindi kisichozidi siku 90 kwa mujibu wa sheria. Kwingineko, mahakama kuu huko Nyeri imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa mahakamani ya kupinga uchaguzi wa Esther Murugi kama mbunge wa Nyeri mjini.
It was unfounded because surely if somebody had less than 1,000 votes and he's taking me to court, I did not think he had any grounds.
Jaji Jairus Ngaah alifutilia mbali kesi hiyo baada ya kubainika kwamba wakili wa wanaopinga uchaguzi wa Murugi hakuwa na stakabadhi za kuhudumu kama wakili. Murugi sasa ataendelea kuwa mbunge wa Nyeri mjini. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.